بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعد يا حمد والثناء على الله سبحانه وتعالى بما هو أهله، kisha baada ya kumswalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hakika ninayo furaha kubwa, tena furaha isiyo na kifani, kwa Allah subhanahu wa ta'ala kunipa tawfik ya kuwatembelea ndugu zangu katika mji huu wa Dar es Salaam kwa ziara fupi ambayo imelenga suala zima la da'wa na kuitikia wito. Kwa hakika kama alivyosema Sheikh wangu Sheikh Abdallah Muhsin hafidhahullah ta'ala, nina kipindi kirefu sikuwafikiwa kufika katika mji huu, lakini kwa shani yake Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kwenye kipindi hiki sisi kufika hapa. Kwa hiyo namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi yeye kwa taufiki yake hii, na nipo na mwenzangu Sheikh Arafat Abu Halima hafidhahu Allah ta'ala, aliyekuwa khatibu leo katika msikiti huu. Tuko pamoja katika safari yetu na lengo letu ni moja. Lakini pia ni washukuru wenyeji wetu wa mji huu, mashekhe na kaimun mbalimbali, masalafi kwa ujumla wao, wakazi wa mji huu, kwa mapokezi yao makubwa waliotupa toka tumefika mpaka leo. Ni mapokezi ya kidugu kwa hakika. Hakuna zaidi ya undugu katika dini uliowasukuma kutupokea kwa mapokezi haya. Na mashekhe zetu wakaifungua misikiti yao, wakatupa fursa za kuzungumza katika khutab. Mimi leo nilikuwa katika Masjid Umar ibn Khattab, mashekhe zangu pale, Sheikh Abu Abdissalam, Sheikh Mujahid wa Sheikh Dr. Khamis Imam na wengineo, wametufungulia milango binshirahi sadr, kwa tarhibu na kututia moyo na kufanya taaliki mbalimbali ya ziara yetu. Kadhalika hapa katika msikiti wetu huu Masjid Irshad, kwa Sheikh wetu Abdallah Muhsin na ndugu zake, mambo ni hayo hayo. Kwa hivyo tumefurahishwa na ziara hii na mapokezi haya. Wa nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuthibakum kulla khair, na juhudi zenu hizi awahifadhie katika mema yenu, katika mizani zenu za mema siku ya Kiyama. Nina muhadhara leo katika muda huu ambao ni ukumbusho kwangu na kwenu ndugu zangu Waislamu. Na muhadhara wangu hautokuwa na mambo mageni ambayo nyinyi hamjawahi kuyasikia au hayajawahi kusemwa na mashekhe zetu. Ni mambo yale yale ya dini yetu ambayo mara nyingine tumefundishwa kuyakariri, kuyasema, ili ule ukumbusho upate kukita katika nyoyo za watu na ufanyiwe kazi. Na si lazima yawe ni mambo mapya, kwa sababu hakuna jipya baada ya da'wa aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kazi hiyo aliyoifanya alayhi salatu wasallam ikapasishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kazi imetimia na jukumu alilopewa amelitekeleza. Ukileta jipya utakuwa umeleta bid'a. Mambo mapya katika dini yetu ni mambo ya uzushi, na uzushi katika da'wa salafia ni ugonjwa mbaya kabisa wa kuangamiza usiokubalika. Kwa tutazungumza yale mambo ya Uislamu yaliyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini kwa kiwango cha elimu yetu na maarifa yetu. Inawezekana mashekhe zetu waliotutangulia katika da'wa hii, waliotutangulia katika elimu, wenye itilaa pana katika mambo ya kielimu na vitabu, wakayazungumza haya kwa upana na kwa ufasaha na kwa viwango vya hali ya juu kuliko hivi ambavyo tutazungumza sisi. Lakini maa dhalik tutakase nia zetu, wal barakatu min Allah subhanahu wa ta'ala. Ukumbusho wangu utakuwa ni kauli ile ile mbiu ya masalafi wote duniani. Kauli hii mbiu inatazamwa kama kauli ya kizalendo katika da'wa salafia. Huwezi kuwa ni salafi uliokomaa, uliyeiva, salafi ambaye usalafi wako unakubalika kwa viwango vya kisheria, ikawa ufanyii kazi kauli mbiu hii, au huna mipango nayo, au ni mtu mwenye kuipuuza na kuidharau. Salafi kama wewe utakuwa una udhaifu mkubwa sana, na ni aibu kujinasibisha na da'wa hii almubaraka. Tutalizungumza jambo la ilmu kwa namna fulani, kama ya kutoa muongozo na kwa namna fulani ya kuamsha hisia za watu, kwa sababu yako maeneo mengi yenye kuhusu ilmu tumeyasahau. Na mazungumzo yangu ya ilmu katika ziara yetu hii yatakuwa ni makubwa, ndiyo yamebeba kichwa cha habari cha ziara yetu. Lile bango kuu la ziara yetu hii litasheheni mazungumzo ya ilmu, na kuna wakati tutazungumza ilmu kama hivi katika msikiti ambao pamechanganyika tulabul ilm Almushtaghiluna bililmi shar'i almutafarrighuna lidhalik, wako hapa masha Allah, nurun ala nur, naona nyuso zao na wamejaa. Lakini pia pana awamu almuslimin, awamu salafiyin, pana watu wa kawaida wasiokuwa talabatul ilm katika masalafi. Sasa mazungumzo yangu inabidi yawape haki wote hawa talabatul ilm, wapate kisti yao katika nasaha, kadhalika wale waislamu wengine wa kawaida wasiojishughulisha na ilmu, lakini Uislamu huu unawahusu na da'wa hii inawahusu, nao pia wapate fungu lao. Halafu tutakuwa tuna mazungumzo mengine siku ya kesho insha Allahu taala katika vikao maalumu na talabatul ilm. Huko sasa kuna mazungumzo yao maalum. Nitazungumza jambo la ilmu kwa unwani isemayo majalisul ilmi baina al-ams wal yawm, vikao vya kielimu, mambo yalivyokuwa hapo jana, ani fi asri salaf wa man jaa ba'dahum min a'immati al-huda wa masabih ad-duja, na wale waliokuja baada ya salaf katika maimamu wakubwa, maimamu nyota katika dini, namna jambo la elimu na vikao vya elimu vilivyokuwa kwao katika wakati wao na mambo yalivyo katika zama zetu hizi, zama za watu waliochelewa. Tuone mambo yalikuwaje, tuweke mizani, tupime mambo, tuwatazame salafu walivyosimama katika mambo ya elimu, namna walivyowekeza nafsi zao, mali zao, wakati wao na kila kitu chao kwa ajili ya kuitumikia elimu kwa juhudi kubwa sana, katika mazingira magumu sana, lakini kwa subra iliyokuwa kubwa. Tuyaone hayo, alafu tujione sisi watu wa zama za leo ambao tunajinasibu, wakati mwingine tukajigamba na da'wa salafia kwamba sisi mina salafiyin, ana salafi. Tujitazame tulivyo sisi leo na mambo ya elimu, uwekezaji wetu kwenye elimu uko vipi? Haya ndio yatakuwa mazungumzo yangu kwa kadri Allah subhanahu wa ta'ala atakavyoniafikisha. Hadithi ma'akum fi hadhihi al-laila, kwenye maudhui hii nitapenda nigusie nukta tatu za muhimu. An-nuqtatu al-ula, barakallahu fikum, fadlu al-huduri fi halaqat al-ilm. Tutagusia kwa ikhtisari sana fadhila za watu kuhudhuria katika vikao vya kielimu, ile miduara ambayo panasomwa elimu katika miduara hiyo. Tayeb. Kwa hivyo ndugu zangu, nukta ya kwanza katika mazungumzo yetu haya insha Allah taala ni fadlu alhudhuri fi halaqat alilm, fadhila za kuhudhuria katika vikao vya kiilmu. Hii itakuwa nukta ya kwanza, tutaizungumza kwa ufupi insha Allah taala. An-nuqtatu athaniya katika muhadhara wetu itakuwa ni dhikru baadhi an-namadhij an at-tadhhiyat allati badalaha salafuna as-salih fi sabili tahsil al-ilmi wa hudhuri majalisihi. Tutataja baadhi ya mifano ya kujitolea, kujitoa muhanga kulikofanywa na salafu wetu wema katika njia ya kuifikia elimu na katika suala zima la kuhudhuria vikao vya kielimu. Tuone mifano hai michache tu Namna as-salaf walivyokuwa katika jambo hili. Hadhihi nukta. An-nuqtatu athalithatu wal akhira, nukta nambari 3, na hii itakuwa nukta ya mwisho kwa leo, ni halu almuslimina al-yawm fi qadiyati al-ilmi wa huduri majalis al-ulama. Tuiangazie hali ya Waislamu wa zama za leo kwenye suala zima la ilmu, wako vipi kwenye mambo ya ilmu na himma yao ya kuhudhuria vikao vya maulama. Hizi ni nukta tatu ambazo insha Allah taala namuomba Allah aniyafikishe niwasilishe ujumbe wangu kwenu ndugu zangu kupitia nukta hizi. Nikianza na nukta ya kwanza ya fadhila za kuhudhuria halaka za ilmu na vikao vya ilmu kama hivi na mfano wake katika durusi mbalimbali ambazo zinaendeshwa na salafiyin. Fadhila ni nyingi sana na zimekuja adilla min alkitabi wa min as-sunnati wa min aqwali salaf zikihimiza na kulishajiisha jambo hili. Yakulu ahlul ilm inna hilaqa al-ilm wa mawaid al-ulama min arfa'i al-majalis. Wanasema ahlul ilmi, hakika vikao vya kiilmu na meza wanazokaa maulama ni katika vikao vitukufu sana. Min arfa'i al-majalis qadran wa akthariha ajran inda al-bari subhanahu wa ta'ala, ni vikao ambavyo kadri yake ni ya juu sana na ujira wake ni mwingi sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wanasema fahiya mirathul anbiya, vikao hivyo ndiyo mirathi ya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mali iliyoachwa kurithiwa na manabii. Na mnafahamu kwamba al-anbiya'u lam yuwarrithu dinaran wala dirhama wa inma warathu al-ilma faman akhadha bihi akhadha bihadhin wafir. Manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala hawakurithisha dinar na dirham, hawakurithisha pesa au vilivyo mfano wa pesa katika dhahabu na fedha, lakini kwa hakika hasa waliirithisha ilmu, waliasha mirathi ya ilmu. Yule ambaye atajishughulisha na mambo ya ilmu, kwa hakika huyo amejichagulia fungu nono. Sasa utukufu wa ilmu unadhihirika kwenye jambo hili kwamba hii ilmu ya kidini hii ndiyo mirathi ya manabii. Kwa hivyo kama wataka wewe kuwa ni mtoto wa manabii ambaye unastahiki kupata mirathi yao, una ulazima wa kujishughulisha na jambo la ilmu. Na haya wameyahubiri salafu salih. Na hapa nitapenda nitoe mfano wa riwaya التي رواها الإمام الطبراني رحمه الله تعالى في المعجم الأوسط. هذه الرواية حسنها العلامة الألباني رحمه الله تعالى katika صحيح الترغيب، رقم ya hadithi ni nambari 85. Ni athar kutokea kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, وهذا الأثر موقوف عنه رضي الله تعالى عنه. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu marra bisuqi al-Madina, siku moja katika pita pita zake alipita na kutembelea katika soko la mji wa Madina. Fawaqafa alaiha, akasimama pale sokoni Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Nikisema Abu Huraira, Abdurrahman bin Sakhar ad-Dawsi ala sahih, talabatul ilmi wanamfahamu, min almukthirina fi riwaya والمكثرون في رواية أثر أبو هريرة يليه ابن عمر وأنس والبحر كالخضر وجابر وزوجة النبي.
Anafahamika ni mtu aliyejishughulisha sana na kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali alipata makarama mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwemo kuombewa dua ya hifdhi. Tarjama kuhusu Abu Huraira ina mambo mazito ya kustaajabisha katika mambo ya ilmu na ile subira kwenye kuiandama njia ya dini. Huyu Abu Huraira huyu baada ya kustafidi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kiwango kikubwa sana, na Allah subhanahu wa ta'ala ameihifadhi dini yake kupitia Abu Huraira na walio mfano wake, alikuwa akiwalingania watu wengine. Sasa Abu Huraira aliposimama pale sokoni, faqal ya ahla suq, akawaambia enyi watu wa sokoni, ma a'jazakum, kushindwa kulioje kulikuwapateni nyinyi, mmeshindwa sana nyinyi. Abu Huraira awaambia watu wa sokoni. Qalu wama dhaka ya Aba Huraira, wakamwambia haya ni kwa jambo gani tumeshindwa sisi ewe Aba Huraira? Qala dhaka mirathu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuqassam wa antum hahuna la tadhhabun fata'khudhuna nasibakum. Awaambia hii mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mali hizi alizoziwacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zinagaiwa. Sasa nyinyi hamuendi mkachukua fungu lenu kwenye mali hizo? Qalu wa ainahu, hawajua wafanya biashara tena ni watu wa kupenda bwerere katika mambo ya maslahi. Wale wachuuzi viroho vikawasimama, viroho vya kupenda mali. Wamwambia Abu Huraira, haya mirathi hiyo iko wapi? Qala fil masjid, awaambia yuko msikitini bwana, kwenye msikiti kule. Fakharaju sira'an ila almasjid, wakatoka mbio mbio wakifukuzana kuelekea msikitini kupokea mirathi. Wawaqafa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu lahum hatta raja'u. Abu Huraira akabakia pale kwenye bidhaa zao, kwa kuwa ashawakurupusha sasa wameondoka, inabidi awe mlinzi kama wanavyosema shurah. Akabaki pale kwenye bidhaa zile akizilinda. Wakaenda wakarudi. Waliporudi, faqalu ya Aba Huraira laqad ataina almasjid, Aba Huraira, sisi tumekwenda msikitini. Fadakhalna, tukaingia ndani ya msikiti. Falam nara fihi shay'an yuqassam, hatujaona chochote bwana kinachogawanywa pale, hakuna lolote bwana, tumeingia kavu. Faqala lahum Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ama raaitum fil masjid ahadan, kwani hamjamuona hapo msikitini yoyote? Hamkumkuta mtu yoyote msikitini? Qalu bala raaina qauman yusallun wa qauman yaqra'una alquran wa qauman yatadhakaruna alhalala walharam. Asema tumewakuta watu tele tu, kuna watu tumewakuta wanaswali, watu wengine tumewakuta wanasoma Qur'ani, na kuna wengine wanafanya murajaa, wanajikumbusha mambo ya halali na haramu, wanasoma mambo ya ilmu. Faqala lahum Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, akawaambia wao Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, waihakum fadhaka mirathu rasulikum sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khatari iko juu yenu, komeni. Basi hiyo ndiyo mirathi ya mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unzur as-salaf, barakallahu fik. Angalia salaf walivyokuwa kitazama ilmu na namna walivyokuwa wakihamasisha jambo la ilmu, walizingatia ni jambo kubwa sana la thamani. Bali miongoni mwa fadhila, ukiacha hayo ya kuwa ni mirathi ya manabii, miongoni mwa fadhila za kuhudhuria katika hilaqil ilm ni kwamba hilaqul ilm hiya majalisun yahfadhu Allah subhanahu wa ta'ala ashabaha. Vikao vya kiilmu ni vikao ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anawahifadhi wale wenye kukaa vikao hivyo, Allah huwahifadhi na mambo mabaya, huwahifadhi na khudhlan, wanahifadhiwa na kutoswa, kukoseshwa nusra. Allah anawakinga na hilo. Bali Allah huwalipa kwa sababu ya kukaa kwenye mambo ya ilmu ujira mkubwa na fadhila zilizokuwa nyingi. Na haya utayapata kwenye riwaya mbalimbali zikitoa bishara kwa talabatul ilm. Miongoni mwa riwaya hizo nitachagua moja, ma rawahu al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, ni kile alichokitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, hadithi Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu ta'ala anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bainama huwa jalis fil masjid wan nasu ma'ahu, pale alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekaa katika msikiti wake wa Madina na watu wakiwa wamemzunguka kama kawaida, masahaba zake, wanafunzi wake, akikaa humzunguka. Idh aqbala nafarun thalatha, ghafula kiliingia kikundi cha watu watatu katika ule msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa aqbala ithnani wa walla wahid, wale watatu walioingia katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, wawili wakaelekea kule alikokaa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wanafunzi wake, na mmoja akashika shughuli zake akaondoka, hakuelekea katika eneo lile la mambo ya elimu. Wale watu wawili wakasogea karibu kabisa na halqa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fawaqafa ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaenda wakasimama karibu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa amma ahaduhuma faraa furjatan fil halqa fajalasa fiha, mmoja wao akaona kiupenyo kwenye ule mduara ambako watu wanasoma, akaona kuna upenyo pale, mwenyewe akajipenyeza pale akakaa tuli. Wa amma al-akharu fajalasa khalfahu, yule mwingine akakaa nyuma yao, nyuma ya halqa, hakupata fursa ya nafasi ya kujichomeka pale, akaona nikae hapa nyuma ya duara hili nisiondoke. Wa amma thalith fa adbara dhahiba, yule watatu yeye aligeuka na akaondoka zake. Falamma faragha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, Mtume alayhi salam alipomaliza mafunzo yake kwa masahaba zake akawaambia, ala ukhbirukum ani nafari thalatha, je, nisikuambieni nyinyi kuhusiana na wale watu watatu? Fa amma ahaduhum awa ila Allah faawahu Allah, ama mmoja wao, na huyu ni yule aliyeona upenyo kwenye halka akajichomeka, ama mmoja wao alitafuta hifadhi kwa Allah, alikimbilia kwa Allah ili ahifadhiwe, Allah akamhifadhi. Sikiza habari zao. Wa amma al-akharu, na ama mwingine huyu wa pili aliyekaa nyuma ya mduara, istahya fastahya Allahu minhu, aliona haya kwenye jambo la dini. Sasa pasomeshwa hapa, niondoke kweli? Wacha nikae pembeni. Akaona haya, basi Allah subhanahu wa ta'ala pia akamuonea haya, ana kheri huyo, kafaulu huyo. Wa amma al-akharu fa'arada, ama yule watatu akalipa nyongo jambo lile, hakulipatiliza, hakulipa umuhimu unaostahiki. Fa'arada Allahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala pia akampa nyongo, akamterekeza kama wanavyosema Waswahili. Na hiyo ni hasara kubwa. Hadithi hii inatajwa katika milango ya fadhila za kuhudhuria vikao vya ilmu. Tazama namna wanafunzi wanaopata makarama kwa kadri ya mtu atavyojisogeza karibu na ilmu, Na karibu na maeneo ambayo yanatolewa elimu. Hadithi hii itupe fundisho, tuizingatie hadithi hii. Huko mbeleni katika muhadhara wetu tutakuja kutoa mifano ya kutubana sisi kupitia hadithi hii. Kuna maswali yatakiwa tujiulize sisi, maswali ya kutukereketa hasa yale ya kutuchoma. Yaani kuna maswali fulani kama vile mtu katumwa, waweza kuona huyu katumwa kwa ajili yetu nini? Tutaulizana huko mbele kuhusu hadithi hii, vile ilivyo mafundisho yake na vile sisi Waislamu wa leo tulivyo. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi alipokuwa anaizungumzia hadithi hii kwenye kitabu chake Miftahu Dari Saada, juzuu ya kwanza sahifa ya 123, pana maneno marefu mazuri sana. Talabatul ilm warejee katika sehemu hiyo. Nimechukua kipande kidogo cha maneno yake. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, falau lam yakun litalibil ilmi illa anna Allah yuwihi ilayhi wala yu'ridu anhu lakafa bihi fadla. Anasema rahimahullahu ta'ala, lau isingelikuwepo kwa mwanafunzi mwenye kusoma ilmu isipokuwa tu kwamba Allah anamuhami yeye na kumlinda yeye, na kwamba hamterekezi, hampi nyongo. Ingelikuwa kwenye mambo ya elimu hakuna chochote isipokuwa hili tu, kwamba Allah anakulinda na anakusogeza karibu yake na hakuterekezi, basi ingelitosheleza kuwa hiyo ni fadhila kubwa ya kuhudhuria maeneo ya elimu. Wa huwa kadhalik. Maneno mazito sana haya ameyazungumza al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala fi al-Fath, Fath al-Bari, kwa chapa ambayo tumetizama ni juzuu ya kwanza sahifa ya 157. Yaqulu rahimahullah ta'ala, wa fi al-hadith, yani hadithi hii iliyotangulia hadithi ya Abi Waqid, wa fi al-hadithi fadlu mulazamati hilaqi al-ilmi wa julusi al-alimi al-mudhakkiri fi al-masjid. Anasema rahimahullahu ta'ala, wa fil hadithi, na katika hadithi hii fadlu mulazamati hilaqi al-ilm, pamedhihirika katika hadithi hii fadhila za kulazimiana na vikao vya ilmu, na pia kuna fadhila za kukaa mwana wa chuoni mwenye kuwakumbusha watu, mwenye kuwasomesha watu katika msikiti. Nafasi za ulama, ashuyukh, alasatidha, adduatu, nafasi zao ni kukaa katika vikao vya kiilmu na kuwafundisha watu. Al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar anatoa istimbatu hiyo kupitia hadithi ya Abi Waqid radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini miongoni mwa fadhila, barakallahu fikum, ukiacha hayo za kuhudhuria vikao vya ilmu, hiya majalisun tatanazzalu fiha alkhairat walbarakat wa yahutuha almalaikatu alkiram. Miongoni mwa fadhila, ndugu zangu, za kuhudhuria vikao vya ilmu, kwamba katika vikao vya ilmu zinashuka kwenye vikao hivyo kheri nyingi na baraka tele. Ni vikao vilivyobarikiwa. Kwa hivyo wale wenye kukaa hapo wanazipata baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Na nani katika sisi asiyehitajia kubarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Bali twamuomba Allah usiku na mchana atubariki. Ukibarikiwa wewe umefanikiwa, hakuna kikwazo baada ya kuipata baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala, si katika maisha ya kidunia na huko akhira tunapoelekea. Baraka ni manqaba kubwa. Sasa vikao vya elimu ni vikao ambavyo baraka hushuka na kheri nyingi hushuka katika vikao hivi, bali watu huzungukwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mnaifahamu nyinyi riwaya mashhura Rawaha al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, majtama'a qaumun fi baytin min buyuti llah yatluna kitab Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa haffatuhum al-malaikatu wa dhakarahum Allahu fi man indah. Al-hadith. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, walmuradu biha almasajidu, na muradi wa hizo nyumba za Allah ni misikiti kama hivi. Ikawa watu hao wanakisoma kitabu cha Allah na wanadurusishana, wanafundishana kitabu hicho baina yao. Hawatofanya watu jambo kama hilo isipokuwa utashuka juu yao utulivu na itawafunika wao rahma na wanawazunguka wao malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, malaika wa rahma. Na Allah subhanahu wa ta'ala anawataja watu hao kwa wale ambao wako kwake, yani watu walio duniani katika misikiti kwenye mambo ya elimu ya kusoma Qur'ani na durusi mbalimbali. Allah anawataja watu hao mbele ya viumbe bora walio mbinguni, wanatajwa kwa kheri. Hadithi hii itoshe kutufungua macho ya kuziona fadhila za kuhudhuria vikao vya ilmu. Barakallahu fikum. Lakini la mwisho ambalo nitamalizia katika nukta ya kwanza, naona wakati unakwenda sana. Vikao vya kiilmu ni majalisun yarbahu fiha jalisuha bima huwa khair min arbahi dunya. Vikao vya ilmu ni vikao ambavyo anapata faida yule mkaaji wa vikao hivyo kwa faida ambayo ni kheri zaidi kuliko faida za kidunia. Ukizungumza mambo ya faida na hasara, wafanyabiashara wengi wanaelewa, hasa unapozungumza faida. Ukitaka kuiona bashasha ya mfanyabiashara, na kama ana meno yale ya magego hujawahi kuyaona, ukitaka uyaone, mpe biashara yenye faida, alafu akaona hapa pana pesa, utaona anaponyiritika ile nuru, kwa sababu faida ni jambo zuri lenye kufurahisha. Na watu wengi waliokuja katika miji hii wamekuja kutafuta faida. Huu ni mji wa kibiashara. Hayo mengine basi tu, kwa sababu ni sehemu katika maisha, huwezi kuyafumbia macho. Sasa nadhani kama kuna watu watanielewa vizuri ni watu wa Dar es Salaam, kuliko labda nikizungumza na watu wa Morogoro vijijini huko. Watu wa hapa watanielewa nikizungumza mambo ya faida. Mambo ya kuhudhuria vikao vya elimu yanatoa faida kwa wale ambao wanahudhuria vikao hivyo, faida iliyokuwa na kheri kuliko faida za kidunia, kuliko haya mapambo ya dunia na vitu thamani vya kidunia. Na hapa nitaitaja hadithi ambayo hupendwa kutajwa na ahlul ilm kwenye kuhamasisha watu kwenye mambo haya. Rawahu Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Hadithi hii kaitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake min hadithi Uqbata ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu qal, Uqba ibn Amir al-Ansari min ahli as-Suffa, ni katika wale waliokuwa wakiishi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakisoma dini. Uqba anasema kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa nahnu fi as-suffa, siku moja alitoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutufuata, yani katoka nyumbani kwake atufuata sisi, na sisi tulikuwa ni watu katika ahlus suffa, tuna vijihema vyetu pembezoni mwa msikiti wa Mtume alayhi salam, tumevisimika pale, tunaishi pale tukisoma dini kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawauliza swali la kuwafundisha, swali kubwa lenye faida. Faqala ayyukum yuhibbu an yaghduwa kulla yawmin ila buthana au ila al-Aqiq fayati minhu binaqataini kaumawaini fi ghairi ithmin wala qat'i rahimin. Awaambia, nani katika nyinyi anapenda kurauka kutoka asubuhi asubuhi aelekee katika mji wa Buthan, ismu mawdhi' biqurb al-Madina, hili ni jina la mji ulio karibu na Madina kama wanavyosema Shurah. Nani anapenda kuamka mapema asubuhi akimbilie katika eneo la Buthan, au ila al-Aqiq wa huwa wadin fi al-Madina, au aende katika bonde, katika maporomoko huko al-Aqiq. Fayati minhu binaqatain, akifika huko achukue apewe ngamia wawili, kaumawaini, walionenepa, yani nundu zao zimekuwa kubwa mpaka zikainama. Ngamia wawili walionona, apewe ngamia hao fi ghairi ithmin, atapewa tu bila ya madhambi yoyote, kasarika walghasb, bila madhambi ya wizi wala madhambi ya kupora, hajaiba wala hajapora, kapewa. Wala qat'i rahimin, wala bila kukata udugu, labda pengine ni mali za ndugu yake amezichukua bila idhini yake. Unajua tena lazima ndugu atalalamika, kuna lile gubu la ndugu, hata kama anacho lakini atalalama, huyu naye bwana, mimi mwenyewe ninawataka ngamia wangu, hana shughuli nao, kashakuja akawabeba, tena hajaniambia. Hakuna gubu la ndugu, ni kuchukua na kuondoka. Ukba anasema faqulna ya Rasulullah kulluna nuhibbu dhalik, tukasema ewe mtume wa Allah, wote twapenda hilo jambo zuri hilo, nani asiyelipenda? Labda nikizungumza habari za ngamia, kwa jiografia ya nchi yetu hatuelewani kwa sababu si mambo yetu, lakini hawa ngamia wamesifiwa, ni ngamia ambao nundu zao ni kubwa, wenye thamani, na ndio vipando vilivyokuwa vikitumika wakati ule. Kadhalika ndio vichinjwa bora, ni kama vipando vya thamani leo. Mfano ukaambiwa, haya, nani katika nyinyi anapenda ashuka Ubungo hapo, wala asipate tabu. Ukifika pale kuna V8 iko pale, safi, new model 2022 full, sijui nini, mnajua yale majina yenu yale. Anashuka pale, anachukua VX lake, hakuna kuiba wala hakuna ubadhirifu wala hakuna lawama kwenye nchi. Ukiikuta ni ya kwako. Haya ndo tuambiwa sisi hapa. Hizo mbio zetu kuelekea Ubungo zitakuwaje? Mimi nadhani kuna watu watatoka hapa na miguu, watatuwahi hata wale wenye vipando, maana watafungua turbo. Sasa ni mfano wa hayo. Angalia sharafu ya ilmu na faida ya ilmu. Mtume alayhi salamu ambia, afala yaghdu ahadukum ila almasjid, basi asitoke mmoja wenu akaenda msikitini, fayalamu au yaqra'u ayataini min kitabillah, aende akajifunze au akasome aya mbili tu kwenye kitabu cha Allah, kwenye Qur'ani. Tumesema khairul lahu min naqatayn, hizo aya mbili ni bora kwake kuliko hao ngamia wawili walionona. Wa thalathun khairul lahu min thalath, na akisoma aya tatu, akijifunza aya tatu ni bora kwake kuliko hao ngamia watatu. Wa arba'un, na aya nne akijifunza msikitini, akizisoma msikitini ni bora kwake kuliko ngamia wanne. Bal wa min a'dadihinna min al-ibil, bali na idadi ya hizo aya wingi wake ndio hivyo hivyo, ni bora kuliko wingi wa hao ngamia. Ukisoma aya 20 bora kuliko ngamia 20. Wa hakadha. Hadithun adhim, adhimun jidda.
Ndio tukasema miongoni mwa fadhila za kuhudhuria vikao vya elimu kuna faida kwa yule mwenye kuhudhuria vikao hivyo, faida ambazo ni kubwa kuliko faida za kidunia za kibiashara. Ni wangapi miongoni mwetu wanalijua hili? Ni wangapi miongoni mwetu ambao washalijua hili na kulifanyia kazi? Mughafala ni mkubwa sana. Wallahi alazim, lao wingi huu tunauona tungeliuona katika hilaq alilm, katika majalis adhikr, wallahi tungebarikiwa sisi. Na hii da'wa yetu ad-da'wa as-salafia isingewezekana. Tunaona kwamba dawa ina nguvu, inasonga mbele, lakini bado inahitajia watu wenye elimu wajitolee kuisoma ilmu na kuieneza da'wa hii. Bali da'wa salafia, barakallahu fikum, inawahitajia awam almustabsirun, watu wa kawaida wenye kujitambua, masalafi ambao wako makini, wajanja katika dini. Yani ni mtu anafuatilia mambo, huwezi kumlaza. Ukizungumza tu ajua huyu sie. Hili changa la macho, hakuna kitu hapo. Tufikie kiwango hicho kwa ule wingi wa kuhudhuria elimu, yale mambo ya kielimu uko karibu nayo, yale mafatawa yamekuganda, hata una uwezo wa kushawishi vijishubuha vidogo vidogo vya watu wa sokoni kule wauza nyanya, unavipangua tu, kwa sababu ni mtu una utambuzi katika da'wa yako. Na hili jambo lawezekana. Tukizungumza mambo ya elimu, tunapenda watu wawe mashehe, wawe talabatul ilmu almustafidun, tunataka watu hao, lakini si lazima watu wote wawe mashehe, watu wote wawe wanafunzi wakubwa wenye faida. Twataka masalafi wa kawaida wajitambue, lakini zaidi ya hapo wasikubali kupitwa na fadhila hizi. Unahangaikia lipi wewe? Kwani una umri gani? Haya mafadhila kama haya, una miaka 40, 50, 60, 20, 25, huzipati fadhila hizi, wewe wategemea nini? Pia twataka wazipate fadhila hizi, wayajue mambo haya. Misikiti hii isingepata nafasi. Hebu niishie hapo kwenye kutaja fadhila za kuhudhuria vikao vya elimu. Assalamu alaikum.